Sasa hapa kuna mambo na hii story kwanza ujue sio mimi napeana, ni ma DCI. Sasa wewe usikie aje ati kuna ubazenga kwa hapa hivi chini anaitwa Teacher Jan. I think sijui ni wa Netherlands, sijui ni Jan ama ni Van, wewe achana patia jina si important. Sasa huyu mode usikii saa bana vile tunabonga amefungwa miaka 10. Makosa ikiwa gani? Makosa ikiwa ya kwamba huyu mode ukimwangalia hivi bana ni mtu wa miaka 73, kijana mdogo sana. But usikii Bazenga alikuwa ana participate kwa shughuli za kuchambua chambua watu. Unasikia already ni mode. So mimi nikifikiria vizuri ni kama huyu mode alikuwa anafanyanga zile matuition zile za kufunza watoi. Then sasa hapo penye alikuwa anawafunza ndiye alikuwa anapata chance ile anakuexpose na wao, na hapo hivyo bana ndio penye alikuwa anawachambua chambua. Sasa wewe usikii ati last year November 2024, ni 2024 or 2023, is 2023, ma DCI wakiwa wametulia tu bana wakipanguza Subaru. Usikii sawa nasikia ati kwa mneti kuna Bazenga mahali mwenye ameonekana video ikitrend, yeye akiwa na mademu wawili wenye wako ndethe kwa bafu. Na usikii sasa au mademu wawili, mmoja kwa miaka 7 na huyo mwingine kwa miaka 10. Fuck. Yaani hawa ni watu wenye hata ukishikanisha miaka zao mbili hata hazifiki 17, na huyu Bazenga bana ako hapo hivyo anataka kuwachambua chambua. Sasa ni ma DCI waachane na Subaru kwanza, okay wako waachana waingie sasa kwa Subaru, sasa wapige ma investigations wajue rada ni gani, huyu mzee anafanya nini. Sasa ni waanze kumtafuta. Sasa Jan, huyu Jan Van huyo after vile amejulikana like amejua ni ngori, usikii saa Bazenga nianze kupanga mikakati ya kurudi moja kwa moja mpaka Uholanzi. Lakini sasa usikii saa ama DCI bana wataki mchezo, amini usiamini, ile siku yenye Bazenga alikuwa anafaa kupanda ndege aende huko hivyo mtaani kwao, usikisa alishikiwa kwa airport. Bazenga akatry kucompromise wale watu wenye walimshika ile design ya kuwatobokea maziwa, lakini sasa uanga mbaya hasa wako wanasikia mambo. Then sasa sini wamchukue saa Bazenga amekuanga ndani kutoka hiyo time yote, na mpaka huyu Bazenga usikii ilifika mahali akatafuta mpaka kadem kengine kenye kako 17 kakuja kaandikisha statement enye inasema hizi vitu zote zenye Bazenga ameshikiwa nazo that ni uongo na that ni jaba. Lakini sasa ma DCI after vile waliona hiyo story saa like ile investigation yenye walipiga walijua that ni ukweli huyu Bazenga mazee amekuwa akichambua chambua hawa watoi. Na sasa ndio leo pande za Milimani Law Courts, nimecheki ni Milimani Law Courts, kuna court za watoi huko hivyo. Ndio Bazenga ameambiwa atafungwa hizi miaka 10, hiyo ni one decade, na bado atalipa mita 3 kama fine, na bado hizo familia za wale watu wenye alikuwa anachambua chambua bado atawalipa mita 3 ingine ile ya kuwa nini. Sasa usikiu Bazenga mazee amefungwa na nini, alikuwa amewekewa charges ngapi? 10 mzee. Na usikii saa zote ni moja, sijui anaonyesha watoi mangowati, ingine bado ako hapo hivyo ana sex chat na watoi rada akiwalai. Yaani Bazenga mazee. Na vile mashauri wetu wakubwa wanapenda watu, okay, achana part ni hiyo part. Mbona Bazenga anatafuta watoto man?